Asante sana kwa majina, naitwa Anpei DCI, Deputy President Bunge la Mwananchi Jacaranda. Na ninataka ku address our former president, the president whom we always respected, Honorable Uhuru Kenyatta. Honorable Uhuru Kenyatta, personally, I had respected you as the best president of this Republic of Kenya. But as per now, what we are seeing you speaking, kwanza sahi hata naweza kuita you are a chameleon, a person who don't have a stand. When you used to tell us Ruto is a bad person, tulikuamini until the day you gave him the power of this country. Wewe kama president, haukuwa unatuambia ukweli. You are supporting Ruto night na mchana unakuja kutuambia about Raila Amolo Odinga. Uhuru Kenyatta, mimi nakwambia nikiwa naibu wa rais pale Bunge la Mwananchi Jacaranda, your time is due. You ruled this country 10 years. You messed this country, if I can say the truth. Wewe ndio mtu ambaye sahi hufai kuwa unatuambia ati you warned us. You warned us about what and you gave Ruto the power to rule this country. Uhuru Kenyatta, kama kuna kitu sahi unafaa wewe unafanya is just eating your pension ukiwa umetulia. Au kuwa sahi una lecture wa Kenya. You are lecturing as who? You are former president, just relax there and eat your pension, Mr. Uhuru Kenyatta. Sisi hatutaki kuambiwa ati hivi na hivi. Wakati ambapo Jubilee wewe ulimess nayo, Jubilee saa hii is a dead party. Hata sijui juzi mlikuwa AGM mnafanya nini huko na Jubilee ilikufa. Sisi tunakuambia tukiwa Wakenya ya kwamba the mess this country is in, it is you Uhuru Kenyatta who brought on this country. Wakati ambapo Wakenya sisi tunateseka, ni wewe tuna blame. If you will have been a man enough, haungetuacha mahali ambapo tuko saizi. Hizi shida Wakenya wanateseka, Wakenya wanauliwa, you are the one who passed the ball to Ruto. You stop telling us Kenyans that you warn us. There is nothing you warn us when you are just conning us with Baba. Wakati ambapo ungetuambia Ruto ni mbaya, haungekubali arule hii nchi. So when you are coming on a camera, Bwana Uhuru Kenyatta, and telling us you warn Kenyans about Ruto, there is nothing we can hear you about. You had the mandate, you had the powers not to give Ruto the president seat. But what did you do? What did you do, Uhuru Kenyatta? You vacated the office, left to Ruto, and now you are coming to tell us at you warn us about what? Bwana Uhuru Kenyatta, wewe retire, wewe enda tu kae nyumbani. Kama ni Jubilee yako imekufa, wewe na huyo Kioni yenu endeni tu mkae nyumbani. Hakuna mahali mnatuambia kitu, na saa hii sisi kama Wakenya hatuwezi kusikia. Sisi hatusikii uongo saa hii. We are dealing about our own intelligence. Tukisema Ruto ametushinda na yenyewe ametushinda na lazima tumpeleke nyumbani, na hatutaki msaada wako Uhuru Kenyatta. When we say we shall take Ruto home, we mean it and we shall take him in our own capacity, not being helped by Uhuru Kenyatta. Wewe kula pension yako polepole. Wewe enjoy maisha ya raia huko polepole. Hapana pangia Wakenya ati sisi tunataka kupangia hivi na hivi. Hapana. We are going to fix this country as Kenyans. We are going to make Ruto one term president as Kenyans. Hata sisi tunajua wewe ni mtu wa Ruto, unatudanganya kwa kamera. Tumechoka na kudanganywa. And once Babu Owino said it was all about a long con. And sahi unaanza tena kukuja na long con zako, thinking that we Kenyans, we shall hear you. We won't hear you about that. We have forgotten about you, Bwana Uhuru Kenyatta. We remember you, you are best president, yes. But mambo ya kutulecture saa hii sisi hatutaki. Sisi tuko na msimamo yetu and we shall do our things our own way. We will not follow politician who is coming to corners na usiku anaenda bed na Ruto. We shall not. And I'm telling Uhuru Kenyatta, Just retire in peace. Wachana na mambo ya siasa saa hii. Hakuna Mkenya atakusikia. If it's advisors, just advise Ruto in peace. Don't advise Kenyans. Kenyans, we are beyond being advised by Uhuru Kenyatta. We won't allow any advices from you. Sisi tumeshachanuka Wakenya, tumeshaamua ya kwamba wakati ambapo tunaongea hivi, we know how painful we are feeling. Hatutaki mtu atuongelelee. We have felt the pain and we know where the shoe is itching us more. So mimi naambia Uhuru Kenyatta ya kwamba wewe kama ni mambo ya Jubilee, wewe deal na watu wako wa Jubilee. Don't involve Kenyans in your Jubilee matters. Thank you.
Wafikiria kwamba Uhuru Kenyatta labda anajificha kwa siasa, maanake akiwa kule DC tulimsikia akipiga Raila Amolo Odinga, akapiga Gachagua, na sasa hivi tunajua kwamba DCP imeweza imeshika sana kule maeneo ya Mount Kenya, na pia akamwongelea sana William Samoei Ruto. Wadhania ni kadi gani hiyo Rais Uhuru Kenyatta ambaye ni mstaafu anacheza kwa sasa?
Asante sana. Rais mstaafu, mimi hapa naona ya kwamba anajaribu kucheza being a neutral man. Rais Ruto hata usipoambiwa, yeye ana support president wa hii nchi anaitwa Ruto. Hakuna kitu ambacho anasema tunaweza amini yeye ni mtu wa Ruto, na hii kupinga anapinga tu ndio asafishe rada zake, lakini yeye amejificha ndani ya Jubilee akisupport Ruto.
Kwa hiyo wasema kwamba Uhuru Muigai Kenyatta ametokea kusupport, maanake amesema pia atakuwa anatembea pia kupigania kile chama cha Jubilee. Tumemsikia pia Kioni akimnyoshea kidole cha lawama Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Wadhania sasa hivi DCP na Jubilee, wadhania kwamba Jubilee inaweza kuwa kama wakati wa hapo nyuma kidogo, wakati ambapo walikuwa wanapigania kiti cha urais, inaweza ikakuwa na hiyo nguvu?
Jubilee saa hii haina nguvu yoyote. Mimi ukilinganisha wakati huu saa hii mahali naongea saa hii Jubilee na DCP, DCP iko na powers mingi sana kuliko Jubilee. Jubilee tulimalizana nayo wakati ambapo Uhuru Kenyatta aliretire. Saa hii Jubilee haina umaarufu wote. Tunaona viongozi wengi wa Jubilee wametoka Jubilee wameenda DCP. Hiyo ina ishara ya kwamba Jubilee imefifia, haina umaarufu tena nchini Kenya.
Na labda unazungumzia vipi kuhusu Rigathi Gachagua ambaye sasa hivi amechukua ile nguvu yote ya maeneo ya Mlima Kenya? Wadhania kwamba labda ndiyo tisho ambao Uhuru Muigai Kenyatta anapokea kwa sasa?
Kwa sasa hivi mimi naweza sema bila kutishwa yoyote ya kwamba former Deputy President Rigathi Gachagua yeye ndio kingpin sahi wa Mount Kenya. Tukiona venye watu wetu wa Mount Kenya wanamfuata na wanamwaminia na wako na imani na yeye, tuko na hakika ya kwamba tukiweka hapo former president na deputy president ambaye alichaguliwa hii nchi Bwana Rigathi Gachagua, Rigathi Gachagua ako na umaarufu mkubwa sana wakati ambapo huu unaongea.